Yeremia akaambiwa na Mungu ya kwamba ni Yeremia 1 mstari wake ni wa 19.
Yes.
Ya kwamba watapigana na wewe.
Yes.
Ya kwamba watashindana na wewe.
Yes.
Ya kwamba watakuinukia.
Yes.
Ya kwamba watainuka kinyume na wewe.
Yes.
Lakini hawatakuweza.
Hawatakuweza.
Nasema leo kwa jina la Yesu.
Yes.
Wale wameinuka kinyume na maisha yako.
Yes. Yes.
Wale wameinuka kinyume na biashara yako.
Yes. Yes.
Wale wameinuka kinyume na maisha yako.
Yes. Yes.
Kinyume na ndoa yako.
Yes.
Bwana asema hivi, hawatakuweza.
Yes.
Hawatakuweza. Hawatakuweza. Wale wanashindana na wewe hawatakuweza. Wale wanainuka kinyume na wewe, nasema leo hawatakuweza. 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 Haleluya. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake ni wa 7, ya kwamba adui atakuja kwa njia moja, lakini ataenda kwa njia saba. Nasema kwa jina la Yesu, kila adui amesimamishwa kinyume na maisha yako, kila adui amesimamishwa kinyume na biashara yako, kila adui amesimamishwa kinyume na maisha, kinyume na watoto, anaenda kwa njia saba, kwa njia saba, kwa njia saba. In the name of Jesus.
Tunaingia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 30 na utabarikiwa sana na Mungu. Najua sasa umepumzika. Samueli wa kwanza 30 na utabarikiwa sana na Mungu. Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza 30:1 inasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklag, nao wameupiga Siklag na kuuchoma moto. Pili inasema, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Tatu inasema, basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume wake wameshukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wameshukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Jehova Jire kwa sababu ya uwezo wako na kwa sababu ya nguvu zako. Asante Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Mungu wa majeshi, umetupatia nafasi njema sana, mfalme wa amani, ukahudumu kwa hali zetu na kwa maisha yetu. Ninakuabudu Simba wa Yuda kwa sababu wewe ni kimbilio na tegemeo. Unaweza, mwana wa Mungu. Jehova, ninasema ni asante mfalme wa amani. Wakati wa jua tuko hapa na mvua tuko hapa. Wakati ambapo kuko na mambo mazito tuko hapa tukikulilia Jehova. Hujawahi tuashiria Mungu. Uinuliwe kimbilio chetu na Bwana wa majeshi na utukuzwe kwa sababu wewe ni Ebeneza. Ninakusihi Mungu wa majeshi, mfalme wa amani, siku ya leo ukakumbuke mfalme aliye ndani kwa kanisa, anayesikia kipaza sauti hiki nje na ule ako kwa mitandao, wote na wakafili mbele zako Ebeneza. Wakumbuke Mungu wa majeshi, ukawapiganie na ukawashindanie. Ninakusihi Mungu wa majeshi, kupitia kwa hili neno Jehova, ukaashirie mafuta yako na nguvu zako na kibali chako. Kubali kushuka Bwana, kubali kuashiria upako wako na kibali chako, neema yako ikashuke hapa Bwana Jehova Mungu, ukatutie nguvu Jehova, wakati hata kama uko kwa maombi. Mili ni dhaifu, lakini wewe Bwana unapeana nguvu. Ninakusihi Mungu wa majeshi, ufalme, ukatujalie neema yako Jehova Jire. Tutumie tu Bwana wa majeshi nikiwa chombo. Mungu wa baraka, ufalme, kufikishia watoto wako ujumbe wako. Naomba kila mmoja aliyeingia hapa akitoka Bwana asikie Mungu wa majeshi ya kwamba Umenena kwa hali yake na maisha yake. Bwana wa rehema, wakumbuke wote. Nimefunga Bwana opposition yote ya shetani, maroho na maagano machafu, maajenti wote wa shetani, wale Mungu husimama kinyume na neno kwa anga, nimewashika mateka wote, hawatakuwa na uwezo wala nguvu katika jina la Yesu Kristo. Divination spirit ile inakuwa kinyume na neno lako, nimeitisha Bwana upako wako Bwana. Roho Mtakatifu, chukua ushukani huu ukaweze Bwana kuhudumia watoto wako, hudumu watu kwa mitandao, hudumu wale watasikia ujumbe, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata nimeamini. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuletee ujumbe wa Mwenyezi Mungu siku ya leo, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri na Mungu atakuinua sana. Nashukuru sana wewe umekuja hata kama kulikuwa na kabaridi na kamvua. May God bless you so much. Biblia inasema hivi, nakuletea ujumbe wa mfalme tena Daudi. Asubuhi nilikuletea ujumbe wa Daudi tena wa Psalms 121 ambaye anasema msaada wake unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa nakuja kuletea ujumbe mwingine. Biblia inasema ya kwamba Daudi walikuwa wametoka kule vitani, na watu wakati walikuwa wametoka kule vitani, Mungu akawapatia ushindi mkubwa sana. Na walipokuwa wanatoka kule vitani, wakawa wanakuja wakiwa kwa njia wanashangilia sana, kwa sababu ushindi wa Mungu ulikuwa umepatikana kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kukawa kumetokezea kitu ingine pande ingine kwao, kwa sababu maadui waliowashinda, kulitokezea maadui wengine ambao walikuja na wakavamia kile kijiji chao. Wakiwa kule vitani walipiga maadui na Mungu akawapatia ushindi mkubwa sana. Na wakirudi, walirudi wakiwa wanasherehekea. Walirudi wakiwa wanasherehekea, walikuwa kwa shangwe. Lakini walipofika kule kwa kijiji wakiwa kwa umbali, wakaona ya kwamba kule kijiji kuna moshi, ya kwamba wanaona moshi uko juu, moshi mkubwa sana. Hawakuwa wanajua kile kinaendelea. Kumbuka watu walikuwa na furaha, kumbuka watu walikuwa kwa shangwe, kumbuka watu walikuwa wamemuona Mwenyezi Mungu kwa vita. Mungu alikuwa amesimama na wao kabisa na akawapatia ushindi mkubwa sana. Wakati wanarudi kule kwao nyumbani kwenda kusimulia watu wa kwao vile wamepata ushindi, wakati wanarudi nyumbani kwenda kushuhudia vile Mwenyezi Mungu amewakumbuka kule vitani, ya kwamba wameishinda ile vita. Kumbe kule kwao kulitokezea adui kwa njia nyingine, akakuja akashambulia kijiji chao. Shetani ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba walipofika pale kwa kijiji, hakuna hata mtu mmoja alikuwa ameamini kile anaona na macho yake, kwa sababu mtu alikuwa anaangalia mahali aliacha nyumba yake, anakuta ya kwamba nyumba ilishomwa yote na hakuna kitu anaona. Walipofika mpaka kwa mfalme Daudi, akaona hata kule kulikuwa kwake, kule kumeshomwa, kijiji yote imeshomwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na hakuna kitu wanaona, hawaoni mabibi zao, hawaoni watoto wao, hawaoni hata wanyama. Wameingia kwa kishindo, lakini wamekuta kule kumeshambuliwa, kule ambao walikuwa wanaenda kushuhudia ushuhuda wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ujumbe wangu wa siku ya leo, nataka uandike ikisho ya kwamba lazima tutawafuata. Hiyo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba walifika wakaona ya kwamba sio vile walikuwa wanafikiria, kwa sababu walikuwa wanafikiria ya kwamba tutakuta ndugu yangu, nitakuta bibi yangu, nitakuta watoto wangu, nianze kuwasimulia na kuwashuhudia vile nimeona Mungu. Kumbe kwa kambi zao zile wakati walifika, hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini macho yake. Kile walikutana nacho ilikuwa inasumbua hata mawazo yao. Biblia inasema ya kwamba ile kusherehekea walikuwa nayo wakati walifika kwa kijiji ilisimama kwao kabisa, na wakaanza kulia. Kila mmoja akaanza kumwaga machozi, kwa sababu waliacha mabibi zao wakiwa wazima, hawaoni bibi zao. Waliacha ng'ombe zao na mbuzi zikiwa pale, hawazioni hata kidogo. Waliacha watu wao wakiwa pale, lakini hakuna mtu anaonekana, hakuna kitu kinaonekana hata nyumba. Wakaanza kulia na kuinua sauti zao mbele, wakawa wanalia, wanalia, wanalia. Biblia inasema hivi ya kwamba wale watu wote walitoka na Daudi kwa vita, walilia mpaka machozi ikafika mwisho. Ikawa wanalia na ni wanaume, lakini machozi haitoki.
Kwa sababu wamelia wakalia wakafika mwisho kabisa. Na wakati walipofika mwisho, naye Daudi kwa sababu alikuwa anajuana na Mungu, wakati hao wanalia, yeye alienda kutafuta uso wa Mungu, kuenda kuuliza Mungu swali, kama zile vitu ambazo zimebebwa, kama watu wako hai na wanyama wao, wafuate ama wasifuate. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wengine wakilia, hao wengine wakisumbuka kwa mawazo, Daudi alikumbuka Mungu, akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu kumuuliza swali. Akamuuliza Mungu swali, kumeenda namna gani? Wengine wanalia, wengine wanalia, wengine wanalia, wengine wanakasirikia Daudi kwa sababu wewe ndio alimwambia waende vita pamoja. Wao ndio walipelekwa vita na Daudi wakashambulia maadui. Kumbe adui amekuja na akachukua mabibi zao, familia zao zikachukuliwa mateka na ng'ombe zao. Nimekuja kukuambia hivi, ujumbe wa siku ya leo unasema lazima tutawafuata. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sema nitawafuata. Hebu fanya kidole hivi, nitawafuata. Bwana Yesu apewe sifa. Si ati tutawafuata, useme nitawafuata. Bwana Yesu apewe sifa. Na ujumbe wangu wa siku ya leo ni kuwafuata. Daudi alienda mbele za Mwenyezi Mungu akalilia Mungu, akamuuliza Mungu, nitafanya namna gani? Kwa sababu watu walikuwa wamekasirika waliyekuwa na Daudi, na wakachukua mawe waweze kushambulia Daudi. Kiongozi wao alikuwa Daudi, wamekasirishwa na Daudi kwa sababu watu wao wamechukuliwa mateka na nyumba zimechomwa, wakataka kupiga Daudi na mawe. Naye Daudi hakuwa anasumbuka kwa roho, alienda mbele ya Mwenyezi Mungu wake. Nilikwambia asubuhi ya kwamba Daudi alikuwa anaomba msaada wa Mungu, hakuwa anaomba msaada wa watu, kwa sababu alikuwa anajua jambo moja hivi, ya kwamba wanadamu wanaweza kasirika na wakupige na wakupinge na wakureject na wakufungie milango, wakuja waseme hautaenda mbali, hautawahi endelea. Daudi msaada wake alikuwa anaenda kwa Mungu, akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, akainama mbele ya Mungu. Wakati aliinama mbele ya Mwenyezi Mungu, akauliza Mungu, je, ni kuwafuata ama tutafanya namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwenyezi Mungu akamwambia Daudi hivi, huu sio wakati wa watu kulia, huu sio wakati wa kuanza kuambiana maneno, huu ni wakati wa kuwafuata, na mkiwafuata mtapata vitu zenu zote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndio nimekuambia hivi siku ya leo ya kwamba kwa dakika kidogo sana nimekuja kuleta ujumbe wa kusema ya kwamba Bwana anasema tuwafuate, na tukiwafuata wataashiria, tukiwafuata watafungua, tukiwafuata wataashiria kile wameshika kwetu, tukiwafuata kile walibeba bila sisi kujua wataashiria. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijui wewe utafuata nini siku ya leo, lakini nimekuja kukuambia wiki hii ya mwisho ya maombi. Hii ni ombi moja naomba mbele za Bwana ya kwamba lazima tuwafuate waliyeshika nyota zetu, lazima tuwafuate waashirie. Hiyo kipindi kimebaki cha mwaka wa 2020, lazima Mungu ile aliyetuahidi lazima tukaweze kuipokea. Kama waliweza kushika kibali kwa maisha yetu, nasema lazima tutawafuata. Mimi nataka uanze kutengeneza jeshi ya mawazo yako, uanze kuita malaika wa Bwana wa kufuata wale wako nazo, kwa sababu kuna watu wamefika ambao wanakimbia nazo, lakini wiki hii maombi yetu ni kuwafuata. Na wacha nikwambie, tukianza kuwafuata lazima wataashiria katika jina la Yesu kile ambacho wameshika kwa maisha yetu. Bwana anasema hivyo, anamwambia Daudi hivi, wafuate. Haleluya. Sio kusema tumewabariki ati endeni nazo tutabarikiwa na zingine. Hapana. Sikuambia Mungu ataleta nyota ingine ndani na hiyo. Mungu alimwambia Daudi hivi ya kwamba waambie waache kulia na muweze kufuata vitu zenu. Na nimekuja kuambia watu wa Mungu hivi ya kwamba tumefika mahali ya kwamba hatutasurrender. No surrender. Hakuna kusurrender kwa shetani. Hakuna kusurrender kwa washawi na waganga wa kwenu. Hakuna kusurrender madivaina na watumishi wa uongo. Hakuna kusurrender kwa wale wameshikia kibali kwa maisha yako, ya kwamba hakuna kuwaashiria. Bwana anasema wafuate, na Wacha nikwambie, ukiwafuata usiwaashe namna hiyo. Ukiwafuata uwakute, lazima waashirie. Nasema katika jina la Yesu Kristo, yule anasikia ujumbe wa Bwana siku ya leo, lazima tufuate kwa maadui. Wakachukua afya, wakachukua pesa, kile walishika kwa maisha yako, Bwana anasema fuatilia, fuatilia, wafuate. Huyo mchawi alishika jina yako hivi, fuatana na yeye mpaka aende kwa kaburi. Huyo mganga alishika nyota yako hivi, fuata yeye mpaka aingie kwa kaburi. Ule mtu alisema hutawahi endelea, fuata maisha yake, fuata mpaka umpeleke kwa kaburi. Haleluya! Anasema ya kwamba tufuatilie, sikuambia kwamba tumewasamehe, no, mtaashiria. Daudi alienda mbele ya Mwenyezi Mungu akaomba, akaomba. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, huu si wakati wa kulia. Huu sio wakati wa kuambia kuangalia kwa umbali waseme ni wacio mathiĩte ni mathiĩ nacio. Huu si wakati wa kuambia tumewasamehe, endeni na afya yetu mzuri, tumtuazie magonjwa. Ati ũcio wandogire niĩ nĩndamuoheire tene, ũcio waugire niĩ ndikarathimwo nĩndamuoheire tene, ũcio woire nguo yakwa akĩmũtwara kwa mũganga atĩ nĩgetha ndikanarathimwo atĩ nĩndamuoheire. Hapana, Mungu hakuambia Daudi wasamehe, alimwambia fuatilia hawa watu, fuata hata mahali watakapoingia, muhakikishe kilicho chenu mmekipata na mikono yenu. Fuatilia mpaka kile ambacho unajua ni chako kimerudishwa katika jina la Yesu. Nataka nikuongeleshe hivi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni nini wameenda nacho kwa maisha yako. Pengine kuna kitu uliona kwa anga yako kilishukuliwa na watu, kilishukuliwa na mapepo fulani na wakaenda nayo. Kuna kitu mtu wa familia yenu alishukua kwa maisha yako na akasema ya kwamba amehepa nacho. Bwana anasema wafuate, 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 wafuate. Huu sio wakati wa kulia. Huu sio wakati wa kusimama mahali pamoja. Huu ni wakati wa kufuata maadui, kuwaambia mpende msipende, kile mmetoroka nacho lazima mnirudishie kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni laini ya maombi wameenda nayo, enda uashirie fire kwa waarudishe laini ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kile ambacho wamechukua kwa maisha yako, nakwambia hivi, watarudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua adui kuna akanaangalia, anaona anaenda ya kwamba wanatumia destiny yako kubarikiwa, na wewe unaona tu wanaendelea, lakini unaonaga kuna kitu wanakuja kwa ndoto wanachukua yako, wanachukua pesa yako kwa ndoto, wanakuja wanachukua nguo yako kwa ndoto, wanaenda nayo. Yaani kuna kitu wanakupokonya wewe, lakini bado unaendelea kulia. Maombi ile tunaingia hapa ya wiki hii ni ya moto. Nakwambia hivi, kile wameenda nacho watatupatia, na tuwapembeleze katika jina la Yesu. Na sitaki kujua kile Mungu atafanya, sitaki kujua Mungu atawafanya nini, lakini kile wameshika hivi lazima watatupatia shirikisho chetu. Kile ambacho wametupokonya, Mungu aliongea ushindi kwa maisha yako na walienda nayo. Hii wiki ni ya kuwafuata. Tunawafuata tukiwa kwa mlima wa Bwana, lazima wataturudishia katika jina la Yesu. Kile walikupokonya wakasema ya kwamba wamekupokonya hautawahi endelea mahali. Mimi nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu, hii wiki ni maombi ya moto kwa moto, lazima wataashiria kilicho chetu katika jina la Yesu. Kile ambacho wamekupokonya, Bwana anasema fuata hiyo ndoa yako waliochukua, fuata hiyo kazi yako waliochukua, fuata kibali yako waliochukua, fuata, fuata, fuata. Nakwambia ni wiki ya kufuatilia. Haleluya. Tumemaliza wiki ya kuomba ombi ya neema ya Mungu. Hii nakwambia hivi ni ya moto kwa moto. Kama shetani na jeshi lake na watu wake, kile ambacho wamenasa kwa maisha yako bila kujua. Pengine wewe ulilala ukakuta ya kwamba kuna kitu imeshukuliwa kwako, ya kwamba hata watoto wako vile wanaendelea vile mzuri, walichukua afya na amani. Nimekuambia hivi, tunaingia kwa maombi ya moto kwa moto, na injili na kuhubiria last next Sunday ni ya moto, ya kwamba moto wa Bwana haujawahi kubakisha kile walishika kwa maisha yetu. Mimi nataka kusikia kwamba wewe umerudishiwa kilicho chako. Hiyo biashara walinyakua na wakafunga, nataka uwafuate kwa maombi, nataka uwafuate kwa mfungo. Fuata afya yako, hiyo.
Waliasha wakakunyokonya afya, wakaweka magonjwa. Fuata njia yako. Hiyo njia mzuri walivuka kwa maisha yako. Nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu ya kwamba ni kufuatilia, tunafuatilia kile ambacho wametupokonya, lazima warudishe katika jina la Yesu Kristo. Fuata adui, fuata adui, fuata adui, fuata adui, fuata adui aliyeleta pombe kwenu, fuata adui aliyeleta kifo ya mapema kwenu, fuata adui aliyeleta umasikini kwa familia yenu, lazima wafuatiliwe. Haleluya! Lazima tuwafuate, na hatuwafuati na kuwapembeleza. Kuna kitu unasikia kabisa kabisa ya kwamba walienda nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu unasikia kwamba wamebeba kwa maisha yako. Sikia nikwambie hapa, usichekeshe adui. Bwana Yesu apewe sifa. Usichekeshe adui kwa maisha yako. Adui anakimbia na vitu za Daudi mpaka mabibi zake, anakimbia mpaka baraka zile Mungu alikuwa amewabariki nazo, wameenda nazo. Wamekuta majumba waliokuwa wamejenga zote zimechomwa, wamekuta kwa kijiji chao hakuna kitu kimebaki. Na tunaongelesha mtu siku ya leo, unasikia ya kwamba ni kama anga iko kavu, ni kama kuna kitu unasikia kwa maisha yako ya kwamba kuna kitu kiliondolewa. Hicho ndio Mungu anasema ufuate na utaipata. Na kile utafuata kwa maisha yako, kile walikuwa wameenda nacho lazima warudishe katika jina la Yesu, kwa sababu lazima Mungu awalazimishe. Nataka nikuambie hivi katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupatie nguvu ya kufuata kile ambacho Mungu amesema upokee katika jina la Yesu. Kuna kitu Mungu alisema ya kwamba atatubariki nacho mwaka huu. Nashukuru Mungu wa mlima huu kwa sababu yale mambo alikuwa ameniambia yetu sisi ya kwamba tutafanyia, atatufanyia. Hata kama kulikuwa na corona, Mungu amefanya tu kukiwa na corona. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu wacha nikwambie hivi, wakati kulifungwa sisi bado tuliendelea kufuatilia kwa Mungu. Na mimi nataka nikuambie hivi katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ufuatilie kwa Mwenyezi Mungu. Fuatilia kile unataka kwa Bwana, kwa sababu Mungu ndiye ako na uwezo. Fuatilia kile unasikia kwamba kimeenda na adui. Kuna kitu unajaribu kutafuta kwa maisha yako, unakuta kwamba wamebeba. Aidha ni biashara wamebeba, wamebeba ndoa yako, wamebeba maisha yako mazuri, wamebeba pesa yako, wamebeba. Kuna kitu unasikia kwa anga kilibebwa. Nataka ufuatilie wiki hii na wiki na maombi ya mwisho wa mwezi huu. Tukimaliza hii maombi ya wiki hii, fuatilia, fuatilia kwa Bwana. Nimeruka hata nasikia kisungusungu. Sikia nikwambie hivi, fuatilia kwa Mwenyezi Mungu, fuatilia kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ako na uwezo. Kile ambacho walishika kwa maisha yako, nakwambia hivi ya kwamba nataka kukuona tukimaliza mwaka huu ukiwa umechukua kilicho chako, ya kwamba hakuna kitu kitavuka mwaka na adui, hakuna baraka yako itavuka mwaka na adui, hakuna gari yako itavuka mwaka na adui, hakuna mtoto wako masomo yake itavuka mwaka na adui. Chochote Mungu alikuwa amesema kwa maisha yako, usikubali adui avuke nayo mwaka huu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uingie kwa maombi uweze kufuatilia. Fuatilia kwa Mwenyezi Mungu. Daudi alifuata na watu wake, wakasema sasa hatulii tena. Hao watu Mungu amesema tufuate, na kile amesema tufuate lazima tukaipokee. Naongelesha mtu wako kwa hii kanisa siku ya leo, nikwambie Mungu anasema tuwafuate. Haleluya. Tutaishi kuchekelewa na watu wakati ambapo wenyewe wenyewe wametufunga. Mungu sahi angekuwa ametupeleka mbali sana, mbali sana, mbali sana, mbali sana. Dada moja, na Mungu amefanya nikumbuke, alilia hapa Friday, akalia sana. Tulikuwa na watu wangu hapa, ati wao walikuwa wamebarikiwa, wamebarikiwa, wamebarikiwa. Alilia hapa sana sasa Friday. Walikuwa wamebarikiwa na Mungu kabisa na wakainuliwa na Mungu. Akaniambia alitwistiwa na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akaingia kwa boma yake na wakafanya hiyo mambo inafanyagwa, na alikuwa na mzee. Kutoka hapo baraka zao zote zikaisha. Mzee akarudi kwa pombe na akafungwa, kwa sababu kuna mtu aliingia, kuna
Mtu alifungulia mlango, na alipomfungulia mlango akakuja akashota. Yule mzee alikuwa na nyota ya kubarikiwa, ndio huyu aweze kuendelea na huyu dada. Akamtupia kiroho ya pombe, na hakuwa anakunywa pombe. Akakunywa pombe, akakunywa pombe. Sasa ako pale amefungwa. Kuna mtu aliingia kwa maisha yako akakuja akakupokonya kitu. Yule dada nimhurumia sana, watu wengi sana wanamjua. Wale wanaendaga kanisa kanisa, wanatembea tembeaga, sababu alikuwa wakwaya mahali. Lakini wakati alifungulia yule mtumishi mlango, akakuja wakafanya mapenzi kwa kanisa. Nakwambia madhabahu za Mungu ziko na shida. Wakati walifungulia mlango ule, alipoingia awapokonye hizi baraka, mzee alipigwa knockout akaingizwa kwa pombe. Mtu alikuwa wa kanisa akakunywa pombe na akafungwa. Sasa ako jela. Dada ni mjamzito, alikuwa anatulizwa na watu wangu hapa akilia Friday. Sasa ako mimba na bwana yake anatoka Januari. Mimba ni ya mtumishi wa Mungu na wako na watoto wawili. Mzee alimwacha na watoto wawili na waliacha kama wako chini. Wacha niwaambie hivi. Wacha ni obeni. Obeni wa jameni. Kuna hali ya kuomba. Usipokuwa mtu unaomba, sasa kuna mambo mabaya. Alilia akalia. Hao wasichana hawa wa kanisa ndio walikuwa wanamtuliza hapa, kwa sababu anaona hajui aende wapi. Ule wakati alijua ameisha, mtumishi aliachana na yeye. Na siku moja akamfungulia mlango akamwambia atoke kule kwa kanisa. Akatoka hedagi kanisani. Sasa alikuwa ananiambia, "Pastor, nitafanyaje? Kwa sababu nasikia nikufe. Nimefika to a point, kila nimebakisha na ni mtu mdogo sana. Nimebakisha tu kitu ya kujiua nikufe. Nikufe, sistahili kuishi." Si Mungu akaniambia mwambie hivi, huyu mtoto anaambiwa atoe na huyu pastor hii mimba, mwambie asitoe. Nikamwambia hii mimba usitoe. Nataka uhaibishe huyu shetani kabisa. Sababu pastor atamwambia mpatie pesa atoe mimba. Ndio bwanake akikuja na tayari watu washaona ako na mimba, sababu hata ukimwangalia mimba iko huku. Mambo ya shetani ni mingi sana. Usifungulie shetani mlango, kwa sababu shetani akiingia kwa maisha yako nakwambia utalia, utalia, utalia. Nilimwangalia hivi nikaona vile anasumbuka mwenyewe, anasumbuka. Tabia bwanangu achi, na anatoka Januari hii ndiye anatoka. Hii ni mimba imefika kule. Nikamuuliza, kwani hukutumia dawa wakati mlikuwa mnafanya mapenzi ya ushetani? Akaniambia dawa nilitumia, lakini kalikuja tu. Mungu, acha nikwambie, mnachezaka na Mungu sana. Mnachezaka na Mungu sana. Alikunywa, lakini Mungu akasema hii, lakini na ijulikane unaweza. Mungu wa Eliya, na ijulikane unaweza. Mungu wa Eliya, na ijulikane unaweza. Mungu wa Eliya, na ijulikane unaweza. Mungu. Sikia nikwambie hivi, usikubali kufungulia shetani mlango kwa maisha yako, sababu utapokonywa chochote ulicho nacho. Utapokonywa chochote ulicho nacho, na mara ya mwisho utaachwa ukilia peke yako. Ule dada nimefanya kazi sana, karibu lisali moja na kitu nikimwongelesha hapa, ndio asiende kukunywa hiyo dawa. Anasema ataenda kukunywa. Alisema ananitafuta, na vile napigagwa huko, na vile mimi napigagwa huko. Kwanza Stefano akisikika anapigwa sana. Nikamwambia, wewe si unasikiaga nikipigwa? Akaniambia lakini nimetafuta, nilisema nitakuja kwako mara ya mwisho nisikie vile Mungu wako atasema. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikie vile Mungu wako atasema. Nikamwambia asante sana kwa kukuja, lakini tayari apandasho mwanadamu ndicho afanya nini? Ukivuna itakuwa ni uchungu sana. Ukivuna itakuwa ni machozi makubwa sana. Kwa sababu ya pamoja na kufanya hizo sarakasi zote, Mungu alihakikisha ya kwamba hii kitu vile mmefanya madhabahu yangu, vile mmevifanya aibu, na mimi nakuja kuwafanya aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Usikubali kufungulia shetani mlango kwa maisha yako, kwa sababu atakuja atakushukulia chochote uko nacho. Waliisha wakaisha, na watu wanamjua sana hapa. Niliona wale walikuwa kwa kanisa wanamjua, wanamjua kabisa. Wananiambia alikuwa na duka sijui wapi, sijui alikuwa na duka kwa wapi, sijui alikuwa na nini, lakini ameisha, hana hata kitu ya kukula, kwa sababu walifungulia shetani mlango akiwa kuhani, akakuja akawapokonya kile kitu wote walikuwa nacho, ndio mzee aweze kuondolewa, ndio kile kinafanyika, kinataka kufanyika kiweze kufanyika kwa nyumba. Huyu akarushiwa kiroho, huyu akaenda akakunywa pombe, akakuja akashikwa, akafungwa. Ndio mambo iendelee hapa, lakini yainuliwe Jehova, tondu kile mundu ahandaga muthenya ũmwe nĩkĩonekanaga. Hauwezi ukapanda ndimu ukuje tuone machungwa kwako. Hauwezi ukapanda maharagwe tukuje tuone mandizi ama maembe kwako. Kile ambacho unapanda siku moja lazima kitakuja kujulikana. Nasikia nikwambie Heva ya kwamba ni wakati wa watu kuomba na kusimama katika njia za Mungu. Nitakufa siku moja ya masiku, mkuje kama wewe Mungu atakujalia uone, sababu mimi nitaenda miaka 100 na kitu. Ukuje kwa mazishi yangu 100 na kitu. Ya kwamba ukuje, na nitakwambia siku ya mwisho nikwambia kwamba usitoke katika njia za Mungu. Kwa sababu usipotoka kwa njia za Mungu, hata shetani akuje kujaribu kutafuta njia ya kukuja kuingia kwa maisha yako, hatapata. Watu ndio wanafungulia shetani njia na wanafungulia adui njia aingie, kwa sababu atakuja shetani anakujaga na sauti nyororo, atakuja na mambo mazuri, lakini kile mahali anakuambia, kile anakuabiria kitu ya kwanza jehanamu. Hiyo ni jehanamu anakuabiria, anakuabiria uingie kwa aibu na uingie kwa mateso. Sikia nikwambie hapa, wewe unaniangalia siku ya leo, sikuhubiri sana huku, hakuna kitu huku we hapa nini njura ndiraigua no Ngai nĩ mwega. Sikia nikwambie hapa ya kwamba fuata kwa adui. Hii ni wiki ya mwisho ya maombi. Tunafuata kilichokuwa na adui, kile wametupokonya, kile uliopokonywa. Mimi nataka uambie Mungu wiki hii Safania ya kwamba kile walichukua kwa maisha yangu, kwanza nataka, sitafuti kitu kingine, kwanza nafuata kile walichukua. Inawezekana kuna kibali Mungu alikuwa amekupatia wakachukua. So hata ukienda kuomba Mungu akupatie kibali kingine, wakati wako akupatie kibali ulipatiwa kitambo wakaenda nayo. Fuatilia ile ya kwanza na utaipokea katika jina la Yesu. Fuatilia maisha ya nyumba yako na Mungu atakubariki. Fuatilia kile unaona ya kwamba umepokonywa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kile hapo wamekupokonya, fuatilia kwa Mungu, na kile utafuatilia kwa Mungu, Mwenyezi Mungu atahakikisha ya kwamba umekipata. Usikubali adui aende na kitu yako. Usikubali washauri wa kwenu waende na kitu yako. Kile chochote walichoenda nacho, rudisha kwa maombi. Na mimi nataka nikuambie hivi, hey, hiyo Sunday nitakuwa nimekula, nitakuwa nimefungua asubuhi, sitakuhubiria kama nimefunga. Sikia, nakuja kuhubiria injili ya moto. Lazima tutume moto kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kile wameenda nacho lazima warudishe katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho wameshika kwa maisha yako lazima warudishe. Lakini wewe ukinyamaza tu useme, ui, mimi walinifunga, mimi waliniroga. Sasa ulirogwa, alafu ndio ulirogwa, utaishi kusema ulirogwa. Ndio ulifungwa, utaishi kusema ulifungwa. Fuatilia kile kilicho chako, fuatilia bila kushoka. Hicho unaona ya kwamba kuna kitu mtu anajaribu kuleta hapa ndio usiweze kuona mwangaza, fuata kwa maombi na utakipata. Nimekuambia hivi nikimalizia hivi ya kwamba fuata na utaipata, na Mungu atakubariki na Mungu atakutendea mambo mazuri sana. Simameni na miguu yenu na utabarikiwa sana na Bwana. Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, ninakuinua Bwana, ninakuabudu, ninakusujudu kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lako Bwana litukuzwe, liabudiwe na liheshimiwe Kristo. Hakuna kama wewe Bwana na hakuna uwezo kama wako. Nimekuja kwako Jehova Jireh nikisema ya kwamba uko na nguvu tena uko na mamlaka. Asante Bwana kwa sababu Mungu wa majeshi, tutafuatilia baraka, tutafuatilia kibali, tutafuatilia kazi, tutafuatilia wokovu, tutafuatilia ndoa, tutafuatilia amani, tutafuatilia upendo kwa jamii zetu, tutafuatilia mambo mazuri Bwana Jehova Mungu, tutafuatilia hata wale walipembo watu wetu wakapelekwa kwa shetani, tutawafuatilia warudishwe katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilikuwa kimeshikwa, Jehova, najua kwamba Mungu wa majeshi utafuatilia, tutafuatilia kwa uwezo wako. Ninaombea watoto wako siku ya leo, Mungu wa majeshi, ukawakumbuke, ukawainue, ukawatetee, ukawapiganie, ukawashindanie, ukaweke bidii na ukawe tegemeo, Simba wa Yuda. Onekana Jehova Jireh kwa sababu umejaa uwezo na umejaa nguvu. Asante Bwana kwa sababu ya kibali chako na Ushindi wako uinuliwe Kristo na uabudiwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova, simama kwa sababu uko na uwezo. Naomba Mungu wa majeshi utukufu wako ukasimame na kibali chako ikashuke kwa jina la Yesu Kristo. Onekana Bwana kwa sababu wewe ni Mungu wa uzima. Wewe ni kimbilio na tegemeo, jawabu na jabari. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyepungukiwa. Jehova, ninakuabudu Simba wa Yuda. Simama Bwana wa majeshi na watoto wako. Tazama kanisa hii kuna wageni, ninaomba Mungu ukawakumbuke. Tazama kwa mitandao kuna watu, naomba Bwana ukawakumbuke na ukawainue. Kilichokuwa kimeshikwa Bwana ukakifuatilie. Fuatilia amani ya hiyo ndoa, fuatilia watoto waliyeshikwa mateka, fuatilia wazee waliyekamatwa Jehova, fuatilia wamama waliyeshikwa, fuatilia Bwana aibu ile watu Bwana wa majeshi iletwe kwa watu ukaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Rejesha kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Ninaomba Bwana kibali chako na ushindi wako ukasimame, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na mkombozi wetu, tumeomba na hata tumeamini. Sema amen. Nataka urudie nyuma yangu. Sema nyuma yangu. Wewe hata uko kwa kanisa na kwa mitandao. Hebu inua mikono yako juu mbele za Bwana. Hatuombei watu hapo kwa kanisa kwa madhabahu kwa sababu ya sheria. Tusishikwe. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo, ninakuomba Yesu, ukashuke kwa hali yangu, ukanifungue, ukanitawale na ukanitamalaki. Bwana Yesu, kanifungue. Wiki hii nataka muujiza. Tuko kwa maombi ya kufuatilia. Kabla ifike Sunday, Bwana uwe umenirudishia kile kiliibwa na maadui zangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nafunika watoto wako na damu yako Kristo, na wakumbuka Mungu wa majeshi, ukawakumbuke, ukawainue, ukawatetee na ukawapiganie Simba wa Yuda. Simama na ufalme wa amani kwa sababu umejaa uwezo na umejaa nguvu. Naomba Bwana Yesu ufalme wa amani hii wiki yote Bwana ikawa ya miujiza na kibali na baraka. Na wafunika na wingu lako la kipekee, lile Bwana wingu la neema, wingu la kibali, wingu la protection yako kwa jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu ukawakumbuke kwa utukufu wa jina lako Bwana. Hata walio kwa mitandao na wapea kibali na baraka zako, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata nimeamini. Amen and amen. Kaa chini na utabarikiwa. Wewe kwa mtandao nasema may God bless you. Tuendelee kuombea nchi yetu na kuombea sana wewe ambao unashirikiana na sisi kwa mitandao. Nasema Mungu akubariki na Mungu akutende mambo mazuri sana. Shikilia kwa Bwana. Usikubali dhambi. Simama kwa Mungu, simama katika njia za Bwana. Usiaibishe Mungu wako hata kwa dakika moja. Usikubali Mungu wako aibike. Usikubali kuaibisha Mungu wako. Uko kwa ndoa, uko kwa marriage, hauko kwa marriage, uko kwa biashara, uko kwa kazi ya kuajiriwa. Usikubali kuaibisha Mungu wako. Simama na Mungu. Hata kama utapingwa, siku moja watu watakuja kuona Mungu wako. Na ubarikiwe sana. Shalom, shalom, shalom. God bless you so much.